Nipo bado kwenye viwanja vya Sabasaba na mimi naitwa Gabi Mtanzania, niko na kameramani wangu anaitwa Ibra Nation ambaye ndio anasababisha hii picha ambayo imenyoka kama rula. Najua unatazama tamthilia za Bongo kwa muda mrefu sana, lakini kuna tamthilia moja ambayo inafanya vizuri na kubaluza hapa mjini inaitwa Kombolela. Ndani ya Kombolela kuna watoto wa mzee Kikala. Leo nakuletea mtoto anaitwa Mashavu. Huyu ni mmoja kati ya warembo ambao wanatingisha kwenye hiyo tamthilia. Kaa na mimi uweze kufahamu amezungumza nini na mimi. Mambo vipi?
Poa.
Umekuita Mashavu kwa sababu ya mashavu yako au ni nini?
Amna, ni jina kama jina lingine, mtu akiitwa Asha, mtu akiitwa Amina. Na mimi kwenye Kombolela nimeitwa Mashavu. Sio kwa sababu ya kiungo changu hichi, a.
Singekuita macho
Kwa nini? Na
kama macho unavyoyaona.
Amna, ni mambo ya producer mwenyewe.
Hebu niambie jinsi ambavyo ulipata nafasi ya kucheza kwenye Kombolela. Ilikuwaje siku ya kwanza unaambiwa utacheza sini hii,
Mimi bosi alinitumia message DM, akasema ananihitaji kufanya naye kazi, na mimi nilikuwa namjua kupitia kazi yake ya saluni ya Mama Kimbo. Kwa hiyo nilivyopewa script nikaisoma, nikapenda, nikawa na shauku kubwa ya kucheza mule kwenye Kombolela.
na jinsi ambavyo ulikutana na wasanii mbalimbali na kuwa kwenye familia ya mzee Kikala, ilikuwaje? Kipi kilikupendeza na kipi labda mwanzoni ukukielewa?
Kwanza kabisa nilikuwa nacheza na watu ambao nawapenda. Nilikuwa napenda sana Kobisi, nilikuwa napenda sana Mwadawa kama Bista. Kwa hiyo na wengine nimekuja kukutana nao mule, kucheza na dada Salha kama Zula Kaoge. Ile ilikuwa familia yangu kabla ya Kombolela. Kwa hiyo nilivyojua kama wapo mule, kuna kitu yani nilijisikia amani kwamba nacheza na familia yangu. Wapo mule, najisikia furaha na amani.
Ni sini gani ambayo ilikuvutia zaidi wewe mwenyewe ulivyokuwa unaicheza ukawa una feel good kabisa kwamba moyo wako umefurahia?
Ile ya asubuhi kuamshwa kwenda kumwaga bobo.
Ilikuwaje? Tupitishe kidogo.
Nimelala, mama mkubwa ananiamsha, ananiambia twende ukamwage bobo. Mimi nikakataa, mama naye akaingilia kwenye ugomvi wangu kwamba mwanangu kila siku asubuhi anaamka anaenda kumwaga mikojo, nyie mna kazi ya kulala tu, mtume mwanao. Yani ile ugomvi wa kifamilia ile nilikuwa nimeipenda sana.
Kwa maana ya familia kwamba haja ndogo usiku huwa mnafanyia chumbani huko huko, asubuhi faster.
Asubuhi tena, asubuhi yenyewe sio faster, tunaamka saa 5. Kwa hiyo yani ile maisha yale ya Kiuswahili ile usiku hamwendi chooni, mnachukua kopo mnakojolea mule, ndio hivyo.
Siku ya kwanza mzee wenu anamtambulisha mama yenu mpya, ilikuwaje kwa upande wenu nyinyi kama watoto wa mzee Kikala?
Ilikuwa ngumu kwa sababu yule mama sisi hatujampenda, Binti Msumi. Hatujampenda kutokana na tabia zake, mshirikina, anafuga joka ndani, ana roho mbaya, mchoyo, mroho. Hatuwezi kumpenda.
Nyinyi mlijuaje kama mshirikina?
Na mshirikina anaonekana tu macho, ukimwangalia hivyo unajua mshirikina. Wewe Binti Msumi unamuonaje?
Namuona kwa nje, kwa ndani sijajua kwa sababu nyinyi ndio mnaishi naye kwenye movie, japo ni kwenye tamthilia, lakini maisha ya ndani nyinyi ndio mnayafahamu zaidi.
Ndo maisha ya ndani, mshirikina. Hafai yule mama jetili anaruka usiku.
Na kwa nini nyinyi mnaingilia majukumu ya baba yenu?
Ni kwa sababu tunamsaidia mzee wetu sisi, mstaarabu sana. Babu mstaarabu sana. Kuna mambo mengine kama hivi ilivyotokea, Binti Msumi kaleta ndugu zake. Yaani ana watoto, alafu bado kaleta ndugu zake. Kipato chenyewe tunamtegemea mama mkubwa Chiku. Kwa hiyo anashindwa kupambana kwenye hayo mambo. Kwa hiyo mambo madogo madogo kama hayo si ndo maana tunaingilia.
Na mbona Chiku mnamletea mbilinge wakati ndio anawasaidia kuleta chakula pale?
Hiyo ni hulka yetu tu. Mambo mawili matatu kwenye familia kama ni kawaida.
Na mzee Kikala kwako unamchukuliaje kwa jinsi ambavyo unamuona kwenye jicho lako, kwa jinsi ya uigizaji wake na alivyokaa kwenye hiyo tamthilia ya Kombolela?
Mzee Kikala ni msanii mkubwa sana, sana sana. Ni mtu mwenye upendo, atafika mbali. Ameshafika mbali, lakini mimi namuombea afike mbali zaidi ya vile tunavyoona na kusikia.
Kile unachokipenda kwenye Kombolela hebu tuambie, na sisi ambao tunatazama, labda kwa upande wetu tunaweza tukawa tunapenda kingine, lakini wewe unaicheza kwenye Kombolela unapenda sehemu nyingine.
Napenda pale tunavyoambiwaga action, kila mtu anabadilika kwa upande wake. Tukiwa hivi tunakuwa watu tofauti, lakini tukipewa action kuna Siwa, kuna Cholo, kuna Kobisi, kuna Tabu, kuna Mwamini, kuna Binti Msumi, kuna mama yangu, kuna mimi. Ile karakta ya Mashavu inajaa. Yaani tukiwa tofauti Unajua sasa huyu sio Mashavu, huyu ni Rosie. Lakini ukipewa action unamuona Mashavu.
Mashavu kwenye Kombolela, msanii wako bora kabisa ni yupi? Haijalishi ni mwanaume au mwanamke, unayemwona huyu ni bora kabisa kwenye Kombolela ni nani?
Mzee Kikala.
Kwa nini Mzee Kikala?
Nampenda tu. Napenda uigizaji wake. Napenda ukarimu wake.
Ni sini gani ambayo ilikupendeza sana kwa Mzee Kikala alikuwa akicheza kama baba?
Akiwa anatuonya kama tumefanya vitu vibaya, vile anavyotuonya. Yaani hata kama tunaigiza, lakini maneno yake yanaingia mpaka ndani kwamba huyu ni mzazi, huyu ni babu, anatuelekeza kitu hichi hichi na hichi.
Unajua kila binadamu kwenye maisha ya kawaida, ukiachana tu na tamthilia na sanaa ambayo unafanya, kuna yale maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida kabisa, starehe yako kubwa ni nini?
Kuangalia movie.
Na ni movie za aina gani ambazo unaangalia
Horror movies.
unazopenda?
Napenda mambo ya kutisha tisha.
Na huwa unaangalia na nani?
Huwa napenda sana utulivu peke yangu ili nijifunze, maana nikiangalia pale huwa najifunza vitu. Waige kufanya kazi, mimi ni mfanyakazi mzuri sana na napigania kile ninachokitaka. Yaani nikisema mimi nataka kufika namba 10, nafika kwa wakati ninaotaka na Mwenyezi Mungu huwa ananibariki.
Kuna muda anayeuliza maswali, labda naye anayeulizwa maswali mara nyingi anatamani naye amuulize swali. Hebu jaribu kuuliza swali moja tu kwangu nikujibu afu niondoke.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili, mmoja anaitwa Johnson Gabriel Chitanda na mwingine anaitwa Grace Gabriel Chitanda. Una swali jingine?
Watunze sana watoto wako, ndo azima yako.
Asante, barikiwa sana.
Asante.
Jaribu nawe upate mtoto.
Ninaye mmoja wa kiume.
Babake anaitwa nani?
Baba yake anaitwa Mkuchu.
Kuchwa.
Familia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.